Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, na kutenda vizuri utapata matokeo mazuri. Hivyo basi rafiki, fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema maombi na matoleo katika Agano Jipya, ama katika mtizamo wa Agano Jipya. Na tumekwisha kuongea mambo mengi kabisa. Hichi ni kipindi chetu cha 7. Na kumbuka, kama ilivyo ada, siku ya Jumapili huwa tunafanya maombi kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo kule mwisho tutajitahidi tuweze kufanya hivyo. Na kwa maana hiyo nataka tuendelee na somo letu. Nikukumbushe tu kwamba kwa wale ambao ni partners wa vipindi vya Neema na Kweli, msikilize kwa makini ili muweze kupata maarifa na ufahamu ambao utawavusha. Kwa hiyo tunaangalia swala la maombi pamoja na matoleo katika Agano Jipya. Swali linakuja, kama msingi wa kujibiwa maombi yangu ni jina la Yesu, je, matoleo yana nafasi gani katika maombi yangu, haswa yanapohusiana na uhitaji wa vitu? Kwamba matoleo yana nafasi gani katika swala la uhitaji wa vitu? Kwamba napokuwa na mahitaji yangu, aidha nahitaji kodi ya nyumba, ama nahitaji ada ya mtoto, nahitaji hela ya kiwanja, nahitaji kununua gari, nahitaji kununua shamba, nahitaji ABCD, then nafanya maombi kwa ajili ya hilo jambo. Je, matoleo yana nafasi gani? Ndicho ambacho tutazungumza siku ya leo. Kwa hiyo karibu, tega sikio kabisa, alafu mambo yatakwenda vizuri. Lakini kabla ya kufanya hivyo basi nikukumbushe tu kwamba tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, ukiangalia video yote tafadhali like pamoja na kushare, lakini pia usiache kubonyeza kengele. Lakini pia tuna podcast zinapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Tunapatikana pia kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakapofika pale usisiache kusubscribe, ukisikiliza like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi tu, sema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Na mwisho basi nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, lakini pia umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya dhati kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kwa matoleo yako na mapato yako umekuwa ukichangia gharama za injili kwa njia ya redio kila mwezi. Na kushukuru sana, nasema asante sana. Kwa kufanya hivyo, hakika wewe pamoja na muombaji, pamoja na ambaye anahamasisha wengine kusikiliza, pamoja na sisi tunaandaa, basi kwa pamoja tumetii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo ni kwenda kuwafanya kuhubiri injili kwa kila kiumbe na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Hivyo rafiki, hongera sana. Sasa moja kwa moja tuende kwenye somo letu basi lile ambalo tunaangalia, tunasema maombi na matoleo katika mtizamo wa Agano Jipya. Sasa tuende moja kwa moja kwenye Yohana 6:24. Sitarudia tena vile vya nyuma. Kama ukuweza kusikiliza mafundisho ya nyuma, tafadhali nenda sasa kayarudie. Yanapatikana kwenye YouTube, yanapatikana kwenye podcast zetu, yanapatikana kwenye Telegram. Mkiingia kwenye Telegram mtakuta mafundisho yote ya nyuma. Ni njia nyepesi sana kukutana na mafundisho yetu. Kwa hiyo Yohana 16 mstari wa 24, Biblia inasema, Bwana Yesu anasema hivi. Anasema taratibu, anasema Yohana mlango wa 16 na mstari ule wa 24, anasema hivi: hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapokea. Shika sana hilo neno rafiki, mtapokea, kupokea. Nanyi mtapokea, furaha yenu iwe timilifu, ama furaha yenu ifurike. Sasa nisikize kitu hichi.
Kitu cha kwanza nataka ujue kitu hichi. Labda nigusie mambo mawili haraka haraka. Jambo la kwanza, kila mara unapomwomba Mungu alafu ukapokea majibu yako, furaha yako inafurika. Kwa hiyo ungeweza ukasema sababu nyingine mbali ya kwamba Mungu anajibu maombi yako kwa sababu anakupenda, kwa kuwa unampenda Kristo na kuliamini jina lake, lakini mbili, Mungu anajibu maombi yako kwa sababu anataka furaha yako iwe timilifu. Kwa hiyo furaha yako wewe inamsukuma Mungu kujibu maombi yako. Tuelewe kwanza hilo. Alafu nitaongeza jambo la tatu la kwa nini Mungu maombi yako yanajibiwa. Mlango wa 15, turudi mlango wa 15 tu pale mistari michache. Twende mstari wa 7 na wa 8. Yohana 15:7 na 8 anasema hivi. Ninyi, Bwana Yesu anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Anasema hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa anasema unapofanya maombi alafu ukatendewa, ukafanyiwa, ukajibiwa, basi yale majibu yako yanamletea Mungu utukufu. Sasa piga picha hii. Kwa hiyo tumeona Mungu ananijibu moja kwa sababu ananipenda, kwa kuwa mimi ni mwanae, na kwa kuwa nampenda Kristo, na kwa kuwa namwamini Kristo. Lakini mbili, ananijibu kwa sababu anataka furaha yangu iwe timilifu. Na tatu, pia ananijibu kwa sababu anapata utukufu kupitia majibu ninayopata. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama Mungu hatanijibu, maana yake ni kwamba yeye mwenyewe ameamua kujinyima utukufu. Na kama Mungu hatanijibu, maana yake ni kwamba Yesu aliongea uongo. Maana yake Bwana Yesu alisema kwamba Baba, utukufu ule ulionipa, ukisoma Yohana 17 mstari wa 22, nimewapa ili wawe mmoja kama vile mimi na wewe tulivyo mmoja, ili ulimwengu ujue kwamba umewapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Kwa hiyo kama Bwana Yesu anasema kwamba Mungu ananipenda mimi kama anavyompenda yeye, na kwamba sababu mojawapo ya kujibu maombi yangu ni upendo wake kwangu, na nikimuomba alafu Mungu asinipatie, maana yake ni kwamba anathibitisha hanipendi, na kwa maana anathibitisha Bwana Yesu alisema uongo kuwa Mungu ananipenda, kumbe Mungu hanipendi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba uwezekano wa Mungu kutokujibu maombi yangu haupo. Kwa hiyo kwa nini mwalimu niliomba huko nyuma sikupata matokeo? Ni kwa sababu ulikuwa una mapokeo ya kutosha ambayo ndio ulikuwa unayabomoa kwenye vipindi 6 vilivyopita. Tuko sawa? Sasa turudi hapa. Kwa hiyo swali linakuja, okay. Kwa hiyo kama Mungu ananijibu kwa sababu ya msingi wa Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo alikifanya, huo ndio msingi pekee. Je, ninapokuja kwenye swala la mimi kumtolea Mungu ama kutoa sadaka inayoambatana na maombi yangu, hapo inakaaje mwalimu? Hapo inakuwaje kuwaje? Kwanza, je, kuna umuhimu wa mimi kutoa sadaka inayoambatana na maombi yangu kama msingi wa Yesu Kristo msingi wa Mungu kunijibu ni Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba? Jibu ni ndio na hapana. Kwa nini? Kwa sababu hii, Mungu anakujibu kwa msingi wa Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo wewe kutoa ama kutokutoa haibadilishi yeye kukujibu, na jibu lake kwa kuwa umetumia jina la Yesu kufuatana na Wakorinto wa pili 1:20, jibu lake ni ndio. Ndio faida ya kutegemea jina la Yesu, kwa sababu ameshasema ahadi zote za Mungu ndani ya Kristo ni ndio, na sisi tunasema amen kwa utukufu wa Mungu. Kumbuka, Mungu anakujibu ili apate utukufu. Mungu anakujibu kwa sababu anakupenda. Mungu anakujibu ili furaha yako iwe timilifu. Kwa hiyo unapotumia jina la Yesu ni guarantee kwamba yes, upendo wa Mungu utaflow kwako, yes, furaha yako itatimilika kwa sababu utakuwa umepata majibu yako, lakini tatu, pia Mungu atapata utukufu. Sasa matoleo vipi? Sadaka vipi? Kumbuka Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Waebrania 11:6. Kwa sababu yeyote anayemwendea Mungu, kwa mfano umemwendea kwenye maombi, lazima aamini kuwa Mungu yuko, sio uamini kuna Mungu, hapana. Anasema amini Mungu yuko hapo saa hiyo, yuko mbele yako kwenye hicho chumba cha maombi. Na mbili, amini kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo Imani ina nafasi kubwa sana pia katika kusababisha wewe kujibiwa. Na kumbuka imani yako imejikita kwa nani? Kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo una uhakika kwamba Mungu anao uwezo wa kukujibu na Mungu ana uwezo wa kukutendea hicho unachotaka akutendee. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, na kwa maana imani yangu kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Kwa hiyo ninapotumia jina la Yesu Kristo, maana yake ni kwamba nasema namwamini Yesu Kristo, lakini wakati huo pia naamini kile ambacho amekifanya kupitia kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo ni summary. Unaposema katika jina la Yesu Kristo, mambo yote haya yanakuja mezani. Nafasi ya Bwana Yesu, yeye vile alivyo na kile ambacho amekifanya. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa tupige hatua. Kwa hiyo unasema matoleo yangu vipi? Nitakuonyesha nafasi ya matoleo. Tunapotoa sadaka ikaambatana na maombi yetu kwenye jambo fulani, ni tunatumia ile sadaka ama yale matoleo kama kitu kunaitwa kwa Kiingereza point of contact for releasing our faith, kwamba ni kitu ambacho tunakitumia ili kituwezeshe kuachilia imani zetu. Ndio maana tunatoa. Maana yake nini? Kwa sababu hii, twende nikakuonyesha Yakobo 2. Yakobo 2, alafu nitaanza mstari wa ngapi? Nalenga mstari wa 22, lakini tuanze mstari wa 18 mpaka wa 22. Yakobo 2 mstari wa 18 hadi wa 22. Anasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Matendo yangu. 19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani na nao waamini na kutetemeka. 20. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo matendo haizai. 21. Je, baba yetu Abrahamu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni hii kwamba ninapokuwa nimeingia kwenye maombi, imani yangu na msingi wangu wa mimi kujibiwa na Mungu ni imani yangu iliyo katika jina la Yesu Kristo. Lakini nimeambiwa imani inafanya kazi na matendo, works of faith, matendo ya imani, na kwamba imani inakamilishwa, inakuwa perfected, inakamilishwa na matendo. Tarudia tena. Imani inatenda kazi na matendo ya imani, works of faith. Kwa mfano, amesema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo naamini kama Yesu alivyosema, nikiweka mkono juu ya mgonjwa atapata afya. Kwa hiyo kusema tu naamini kwamba nikiweka mkono juu ya mgonjwa atapata afya haitoshi. Hata mashetani nao wanaamini hivyo. Kwa hiyo nataka nichukue hatua niweke mkono juu ya mgonjwa. Ninapochukua hatua na kuweka mkono wangu juu ya mgonjwa, ina maana sasa ile imani yangu imeachiliwa kwa mimi kuweka mkono juu ya mgonjwa, na ile imani yangu inatenda kazi na kile kitendo cha mimi kuweka mkono juu ya mgonjwa, na ile imani yangu inakamilishwa, inakomaa kwa mimi kuweka mkono juu ya mgonjwa. Kwa hiyo unaona kuna vitu vitatu vinaingia hapo. Kwamba ninapoweka mkono, moja inasababisha imani kuachiliwa, kuingizwa kazini; mbili, kile kitendo kinatenda kazi na imani yangu; na tatu, kile kitendo kinakamilisha imani yangu. Kwa hiyo tuje kwenye maombi sasa. Labda nilikuwa nimeomba, naomba labda chukulia nimeomba hela labda kodi ya nyumba. Kwa hiyo nimemwaminia Mungu shilingi 500,000 labda. Tuko sawa sawa, na nimepata, amesema hata sasa hamjaomba neno lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapokea, ili nini? Ili furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo nimekwenda, nitakuonyesha namna ya kuomba. Kwa hiyo nimeachilia ombi langu mbele za Mungu. Then nitaamua sema labda na hii sadaka yangu labda shilingi 50,000 ama shilingi 10,000 ama shilingi 3,000 ama shilingi 1,000 ama shilingi 500 ama shilingi 1,000,000. Wewe mwenyewe ndo unaamua. Nitaitoa, ninapoitoa hii fedha ama hii sadaka, maana yake ni kwamba ni kitendo changu cha imani, ninaachilia imani kupitia kutoa huko. Na kule kutoa kwangu kutatenda kazi na imani yangu ya kwamba ni katika jina la Yesu Kristo na kwamba Mungu atanijibu, na kule kutoa kwangu kunakamilisha ile imani yangu, kunakamilisha mchakato wa imani yangu. Tuko sawa? Sasa kwa nini ni muhimu napofanya namna hiyo? Napofanya namna hiyo maana yake ni kwamba napotoa sadaka yangu ile kwa kuiachilia imani. Kwa hiyo ningesema kwamba ngoja nikupe mfano mdogo.
Kwa mfano tulishaona, sio kwa mfano, tumeona kwamba tumeangalia mistari kadhaa. Tumeona kufuatana na Wakorinto wa kwanza 3:21, vitu vyote ni vya kwako baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili. Tukaona kwamba kwa kuwa wewe ni mrithi wa Mungu, umekuwa mrithi pamoja na Kristo, Warumi 8:17. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa wewe ni mrithi pamoja na Kristo, then Waibrania 1:2, Kristo amerithi vitu vyote. Kwa hiyo ni ushahidi wa pili kuonyesha kwamba vitu vyote sasa hivi ni vya kwako. Lakini pia tuna Warumi 8:31-32 inasema kwamba Mungu kwa kuwa amemtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu, basi pamoja na Kristo ametupatia vitu vyote. Ni ushahidi wa tatu huo. Na ushahidi wa nne tunaupata katika Luka 15 mstari wa 31, ambapo baba anamwambia yule mtoto mkubwa wa kaka wa yule kijana mpotevu, anamwambia wewe uko pamoja nami siku zote, vitu vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Kwa hiyo Biblia inatuthibitishia kwamba kwa kuwa sisi ni wana wa Mungu, kwa kuwa sisi ni warithi wa Mungu, vitu vyote sasa hivi ni vya kwetu. Na kwa sababu hiyo, kama vitu vyote ni vya kwetu, Wafilipi 4:19, nataka uende kwa Wafilipi 4:19 alafu ukasome tuone inavyosema pale. Wafilipi 4:19. Wafilipi 4:19 inasema namna hii: na Mungu wangu atawajazeni kila kitu mnachokihitaji. Na wengi mnaojua hata kwa kichwa. Anasema hivi, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kama ndio hivyo Biblia inasema, kwa hiyo basi ningeombaje? Chukulia mimi nataka kodi ya nyumba. Tuko sawa sawa. Hivi ndivyo ambavyo badala ya kuomba kusema oh Mungu tafadhali nisaidie, Mungu naomba kodi, naomba hela ya kodi, unajua kodi imefikia mwisho mwezi huu, watanifukuza, watanitupia vitu nje, oh Mungu saidia, oh Mungu saidia. No, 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 no. Hatuombi namna hiyo. Kwa hiyo tutaombaje? Nitakachoomba nitasema namna hii kwamba mahitaji yangu yote Mungu amekwisha kukutana nayo sawasawa na utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Tuko sawa sawa? Angalia jinsi ninavyozungumza, maana natoa tamko sasa hapo. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote ni vya kwangu. Kwa hiyo si ni kwamba baba nipe nini, no, no, no. Nasema kwamba Mungu wangu amenipatia mahitaji yangu, ama amekwisha kunipatia mahitaji yangu yote sawasawa na wingi wa utukufu, sawasawa na utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Kwa sababu hiyo, katika jina la Yesu Kristo ninapokea fedha kwa ajili ya kodi ya nyumba. Ndio ombi limeisha hivyo. Okay, ngoja nirudie tena, wengine wanajua mmepigwa na butwaa, wanasema amesemaje? Okay. Unadaiwa shilingi 500,000. Si ndio? Ya kodi ya nyumba. Vitu vyote ni vya kwako, umeambiwa. Na tumeona dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakaao ndani ya hii dunia pia ni mali ya Bwana. Na kwa kuwa wewe ni mrithi wa Mungu na ni mrithi pamoja na Kristo, ina maana vitu vyote ni vya kwako. Kwa hiyo ninaombaje basi? Kwa sababu kumbuka, hiyo 500,000 unayotaka kodi ya nyumba tayari ni ya kwako. Kwa sababu ya kazi kamilifu ya msalaba ya Yesu Kristo. Ndio maana umekuwa mrithi wa Mungu na sasa hivi vitu vyote ni vya kwako. Kwa hiyo fedha ambayo unahitaji ni ya kwako. Kwa hiyo naombaje? Kwa hiyo ningeenda kwa kuomba, ama ningeweza nikaanza kwa kushukuru. Ningeanza kusema kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana umeshakutana na mahitaji yangu yote sawasawa na utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Kwa sababu hiyo, katika jina la Yesu Kristo ninapokea shilingi 500,000 kwa ajili ya kodi ya nyumba. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante 500,000 ni ya kwangu, ninakushangilia, ninakutukuza Mungu wangu. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umejaa upendo, umejaa wema. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya utii wako. Kwa sababu ya utii wako hata mauti ya msalaba, leo hii mimi nimekuwa mwana wa Mungu. Leo hii Roho wa Mungu anakaa ndani mwangu, nami namuita Mungu Baba. Na Mungu ni Baba aliye mzuri mno. Baba, asante kwa maana ulisema yoyote atakayekuomba chochote kile kilicho chema utampatia, kwa sababu wewe ni mwema mno kuliko wazazi wa duniani, na wewe ni baba yangu. You see? Ndio imetoka hivyo. Nasema nyepesi namna ndio. Kwa hiyo sasa maana yake nini? Baada ya kuomba hivyo, naambia Baba, naomba upokee shilingi 50,000 yangu kama sadaka yangu ya upendo kwako, kama kiachilia imani changu. Kwa hiyo ninavyotoa maana yake ni kwamba imani inaingizwa kazini.
Sasa nikiachilia imani maana yake nini? Imani kumbuka inatenda kazi na matendo yangu. Sasa kumbuka nimetumia jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Angalia pale nilipomalizia nasema kwa sababu hiyo katika jina la Yesu Kristo napokea shilingi 500,000 kwa ajili ya kodi ya nyumba. Shika hiyo sentensi. Katika jina la Yesu Kristo napokea shilingi 500,000 kwa ajili ya kodi ya nyumba. Maana yake nini? Kumbuka katika Yohana 14 mstari ule wa 12, 13 na 14, Bwana Yesu anasema hivi: yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo, kwa sababu nakwenda kwa Baba. Nanyi ule mstari wa 13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, ama mkiagiza lolote kwa jina langu, hilo mimi, yani Yesu, nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Alafu 14 anasema mkiagiza, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa hiyo ulivyosema katika jina la Yesu Kristo ninapokea shilingi 500,000 kwa ajili ya kodi ya nyumba, kwa kuwa ulitumia jina la Yesu Kristo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba Yesu Kristo anaingia kazini kuhakikisha kwamba hiyo shilingi 500,000 ambayo tayari ni ya kwako, ambayo ulipewa na baba yako kama urithi, anahakikisha hiyo 500,000 inakuja katika mikono yako. Kwa hiyo Yesu Kristo anafanya nini? Anafanya kazi na imani yako. Na imani yako umeingizaje kazini? Umeingiza kazini kupitia maombi, lakini ukachukua hatua, tendo, action, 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 kitendo, kwa kuamua kutoa. Kwa hiyo ina maana kutoa kwako kule sasa imani yako imeachiliwa, kwa hiyo inatenda kazi sasa, na Yesu Kristo anatumia hiyo imani kuhakikisha kwamba hiyo 500,000 imekufikia mikononi mwako. Sijui kama unanielewa. Okay, ndicho ambacho nani alisema, ukisoma wakina ambao tutaangalia kipindi kinachokuja. Lakini Petro wakati wanakwenda hekaluni, wakati wamhudumia ule kiwete, walisema ni imani iliyo katika jina la Yesu Kristo, imani inayotoka kwake Yesu Kristo ndio imemtia mtu huyu uzima. Kwa hiyo na mimi ndivyo ambavyo natakiwa niombe. Vitu vyote ni vya kwangu. Kuhusu uponyaji kwa mfano ingekuwaje? Labda ninaumwa nini? Labda ninaumwa, I don't know, ninaumwa UTI. Maana ndio ugonjwa wa mjini siku hizi. Naumwa UTI. Kwa hiyo ningeweza kusema kitu cha namna, ningeweza kusema Baba, katika jina la Yesu Kristo asante, kwa maana kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Hivyo katika jina la Yesu Kristo ninapokea uponyaji wangu na uhuru kutoka katika UTI. Unaona tunavyoenda? Alafu ningeweza kugeukia nikasema UTI, katika jina la Yesu Kristo ninakuamuru toka katika mwili wangu, ondoka katika mfumo wangu labda wa mkojo, whatever. Amen. Guess what? Lazima UTI iondoke. Kwa nini? Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote, na kwa jina la Yesu kila goti lazima lipigwe. Na kwa kuwa tayari mimi nimekwisha kuwekwa huru kutoka katika magonjwa yote, ikiwa ni pamoja na UTI kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, ninapotumia mamlaka ya jina la Yesu Kristo kuamuru UTI iondoke, lazima UTI itii. You see? Sio kama unanielewa ninachokizungumza. Hivyo ndivyo ambavyo tunaomba katika Agano Jipya. Sijui kama unaona rafiki, hamna baba naomba, nimekuwa naumwa na UTI, nilianza mwezi wa 6 baba mwaka jana. In fact kabla hapo mwaka QC pia ilikuwa inauma, alafu akanipa dawa haikusaidia, nikala dawa za kienyeji haikusaidia, nikaenda KCMC haikusaidia, nikarudi hospitali ya Mount Meru haikusaidia, nikaenda kule Momela kule kwa Kijerumani la nako haikusaidia. Sasa baba naomba uniangalie tu kwa huruma yako, kumbuka mimi natoaga fungu la 10, kumbuka mimi ni mwalimu wa kwaya, kumbuka pia nimefunga sasa hivi mpaka vidonda vya tumbo vinashika, kumbuka nalala maporini na kutafuta uso Mungu wangu. Utakufa, utazikwa. Mwambie Baba asante kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Yesu Kristo alichukua madhaifu yangu na magonjwa yangu yote. Kwa sababu hiyo ninapokea uponyaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Ninasema niko huru kutoka katika UTI, na hivyo UTI fungasha, toka katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo tunavyoomba katika Agano Jipya. Inaanza kuja kuja rafiki. Sasa inawezekana unasema du, natamani mambo hayo, lakini hauna Yesu. Fanya maombi yafuatayo. Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili na wewe uweze kufanya maombi mepesi kabisa ambayo hauvuji jasho, alafu unaona matokeo. Kwa sababu gani? Ndio maana inaitwa Injili. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ana uwezo wa kutunza mpaka siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mpaka hapo tumefikia mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nikukumbushe tu tukutane kesho muda na wakati kama huu, na Yesu ni Kristo na Bwana.